Watoto wako Pastor, si ni watoto wako.
Ha?
Tulikuja last year mwezi wa 4, tukakaa huko nyuma na dadangu, tulikuwa watatu.
Wewe na nani?
Mwenye tulikuwa tunasema alikuwa wazimu, tukampeleka huko, tukaleta results zake, alikuwa anapata mia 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 hivyo.
Dada yako alikuwa wazimu, mkamleta.
Tukamleta hapa. Sasa ukatupea prophecy ambayo ilikuwa exact.
Okay, tuanze. Yule aliyekuwa wazimu anaendeleaje?
Si pastor alipita, ulimwambia apite.
Huyo mtu ako wapi? Mwambie akimbie. Kimbia, kimbia, kimbia. Mwembamba kama baba.
Pastor ulimwambia apite na akapita. Sahii anafunza, sahii anafunza.
Huyu aliyekuwa mwenda wazimu.
Pastor ulitupea prophecy ambayo ilikuwa exact.
Ngoja. Mulileta dada yenu akiwa mwenda wazimu. Akapona.
Si ndio?
Sasa anaendeleaje kimasomo?
Pastor alipata A, ulimwambia aenda A minus 79 1.1 A. Ulimwambia aenda apite.
High school.
Acha nikwambie.
Wacha nimalizane na yule mjomba. Uko wapi? Wakati Pastor Sarah anafanya kibarua, ni huyu ndiye alikuwa anasaidiwa kusoma kuanzia class, baby class. Mimi sikumnunulia nguo, ulikuwa umeenda kutafuta chakula? Umemaliza? Umalizie na ufike hapa haraka. Baby class. Sikumnunulia nguo, sikumnunulia viatu, sikumnunulia kalamu, sikumnunulia begi. Mamake yule mtoto ndiye alimnunulia huyu bag, pencil, kalamu na viatu ndiye asome. Yule mama akifanya kazi ya nyumba. Mwanadamu utengenezwe. Nani anapiga simu?
Pastor, sasa ulimwambia.
Mko na miaka mingapi?
Sasa mimi
30 wewe?
Shamtedi.
Eh?
Rikatedi.
Oh, rika ya Teddy. Na uko na 30. Sasa wewe unapiga simu mwingine atume risasi.
Sasa pastor, yani ilikuwa test.
Mnaongea pole pole pole.
Pastor, tulikuja tulistuka.
Nani kimbele mbele?
Mimi.
Apeana microphone.
Pastor acha mimi.
Haya. Haya, anza.
Sasa pastor, sawa.
Jaribu kuyapanga.
Tulikuja last year meza ya Bwana mwezi wa 4. Dadangu tukakuja tukatoa testimony huko, tukasema alikuwanga chizi, tukamleta akapona.
Kwa hivyo huyo dadako alikuwa chizi, mkamleta, akaombewa, akapona.
Akapona. Akapona. Ehe.
Ni mzima.
Mzima kabisa.
Tupe ruhusa tupige makofi kwanza.
Alikuwanga aliwekwa kwa ile wing, alikuwanga
Aliketi kwa ile wing ya wagonjwa wazimu.
Sasa tukakuja mwezi wa 4 tukatoa testimony, ukatupea prophecy.
Nikasemaje?
Ukasema 3 itakuwa 3 saa 9 mchana atapita exams. So results siku ilikuwa inatoka, ilikataa kutoka saa 6, saa 7. Hiyo 3 yenye ulisema ikatoka na alipita.
Akapata ngapi?
Alipata A minor ya 79 points.
79 point.
Alimiss A na point moja.
Alimiss A plane na point moja.
Ukase, na alikuwa number 1, number 2 na alikuwa number 2 Narok County.
Punguza kimbelembele. Narok County akawa number 2.
Student number 2, first girl.
First girl, number 1 kwa wasichana.
Si ndio? Shule yao number 1 pia.
Mtu aliyekuwa mwenda wazimu.
Si ndio?
Si tutafuta nyota ya mtu tumrudishie. Si Tuesday turudishie wengine nyota zao. Mimi nimekuuliza swali. Yule binti asingesaidiwa wazimu itoke, mtu hangejua kwamba huyo ndiye nyota Narok County kwa wasichana. Aliyekufanya kuwa bure, Tuesday atuniwe awe bure na wewe uwe bora. Next week ni kutengeneza watu upya.
Sasa haijaisha pastor.
Huyu amesema sasa umpe nafasi.
Saa
Wewe utakuwa mdogo na wewe ndio unasema mambo yote. Kwani wewe ni Yusufu?
pastor after hiyo si akapata A minus. Saa venye amepata A minus, kila alikuwa anataka kufanya course ya Bachelor of Medicine and Bachelor of Surgery. Na alikuwa na 79 point. Saa kila mtu anamwambia huwezi pata hiyo course. Juu mpaka alibakisha point moja afike
Hiyo
hiyo A plane. Sasa aka-apply course, yeye aka-apply akasema anajiita mimi ni mtoto wa Pastor Ezekiel. Kama nilipata A, nini itanishinda? Serikali wakamwambia hiyo course hauwezi pata, wakamtumia message kwanza kusema huja qualify kupata. Sasa juzi pastor, the same same course akapata, akaambiwa aende shule tarehe 18 August, ndio hii Egerton University.
Kusomea nini?
Bachelor of Medicine and Bachelor of Surgery.
Huyu ni kimbelembele. Ananiambia ndio hiyo. Anakuja nini?
Hiyo good news. Anafaa umuoji pastor.
Nimuite kwa hiyo. Oh, ile news hour.
Ile good news ya jioni tunaochingi.
Simpigie simu afike.
Anakuja.
Alafu ako kazi pastor, alipewa kazi.
Anakuja. Ai.
Ndio nilikuwa naongea. Okay. Hiyo shule. Pastor haijaisha.
Nyinyi ni watoto wa mama moja. Nani anasumbua? Bachelor of Medicine and Bachelor of Surgery.
Hakuna mtu
Hakuna mtu alipewa hiyo.
hakuna serikali.
Nyota. Si anasema yeye ni mtoto wa Ezekiel. Wacha nitumane flying blessings. Next week. Yaani mtu ako kwa ndoa na amepata na uganga na switch off hiyo. Na peana ndoa kwa mtu aliyeokoka. Mtu anapata kazi na ilizi na switch off hiyo kazi na peana kwa wale walio. Niletee huyu kwa news hour.
Sasa alafu pastor, bado haijaisha.
Ushachukua microphone tena?
Pastor haijaisha.
Sawa.
Sasa jana mzazi alikuwa anasema school fees yake hakuna. Jana aliitishwa hizo results zote na nini apate scholarship. School fees ilikuwa sasa.
Scholarship.
Sasa tumekuja nini kumaliza maneno leo.
Ha?
Si tumekuja kumalizia kila kitu leo. Niende nyua. Alafu mimi pastor, mimi nilikuwa dada yake mdogo.
Basi.
Sasa hiyo time huyo dadangu akakwambia Pastor, sawa. Si mimi ndio mkubwa. Akakwambia dadangu hajaolewa.
Nani?
Huyo sasa mwenye amepata A.
Aka?
Alikwambia mimi sijaolewa, hiyo time tulikuwa wote. Tukanisalimia ukaniambia enda uolewe. Pastor, nilifanya harusi nzuri, niko na mapicha huku.
Mwanadamu anatengenezwa. Si hata wewe pia utengenezwe kitambo ifike hiyo Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Tengenezwe utoke kwa hiyo gari ambayo inatoka na moshi, uwe gari ya maana. Yaani kama wachai wanaendesha watu Tanzania, kwa nini mimi nisitengeneze watu hapa? Leo usiku nitafanya maombi ambayo sitaki mtu karibu. Kama Yesu alienda maombi akaambia wanafunzi kaeni hapo, anaenda maombi mengine, naenda maombi mengine usiku. Bwana Yesu, tengeneza nafasi. Unafanya hivi usiku kwa prayer garden, hakuna mtu anajua unatoa nani unaweka nani. Harusi tunayo hatuna. Harusi tunayo hatuna. Amen.
Si next week unipe nafasi nikutengeneze jameni. Kuna wangapi tutakutana next week angalau wewe pia ubadilishe maisha? Mwatoka wapi?
Narok.
Narok. Muulize huyu unatoka wapi? Kiwapi? Ananiambia Kite. Kite ni wapi? Mungu wangu. Angalia harusi ya msichana wangu.
Sasa hadi wachawi waliattend. Kwa wananibariki. Wachawi walinionea viusasa. Iliingia watu walisikia vibaya. Mimi nilifunga harusi.
Wasikie vibaya, wasikie vizuri. Mawingu ya tande, upepo uvume, nyota ing'aa. Hallelujah! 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 Mawingu ya tande, upepo uvume, nyota inafanya nini? Inang'aa. Upige kelele, ufanye masengenyo.
Pastor imeisha. Sasa dadangu aliitwa shule afunze, sasa ni mwalimu mwenye alipata A. Sasa aliambiwa na hiyo shule yenye alikuwa aende afunze akwange mwalimu.
Anafundisha kwa ile shule mahali alipata A.
Si analipwa.
Wanamlipa.
Si ndio, si ameajiriwa.
Ha?
Si ni nyota.
Si ni nyota hiyo. Yaani umemaliza shule last year.
Hata mwenye ako university hana kazi.
Na unakuja kufundisha wale waliokuwa form 3. Na watu wamemaliza university bado wako kibarua wanatafuta kazi.
Pastor, sasa walikuja na baba, walikujanga na baba November, sasa before afanye KCSE.
Ulikujanga na baba?
Alikuja yeye, huyo dadangu.
Na baba.
Ajua alikuwa anakuambia anahisi kuruka, ukamwambia aende afanye mtihani hakuna kitu tamfanyikia. Kukuja na baba, kabariki baba. Baba anakuja kununua gari.
Anakuja kununua gari? Siku gani?
Si hii August anakuja naye.
Kununua gari.
Hapa, wanakuja kwa Kenya kununua gari.
Acha nisikie vizuri.
Alafu mimi ni ule dadake mdogo alikuwa anakuambia au huyu dadangu anapata madi. Siku hizi pasta mimi napita.
Ulikuwa unapata Ngapi?
D. D shule.
D. Sahi.
Ndipo pasta alikuwa anachukua wa mwisho darasa. Mimi siku hizi ndo namba 2, 3.
Siku hizi unakuwa namba ngapi?
1 2.
Na
Nikianguka sana ni 2.
Lakini wakati ule ulikuwa unapata ngapi?
D.
D.
D huko. Siku hizi napata A minus, B plus.
Yaani kimbelembele alikuwa anapata D. Na saa hii
Pastor si dadangu alikwambia bariki udadangu pia atoke huko. Sasa mimi ninatoka huko. Alafu pastor sasa venye nimetoka huko akaanza kuniwinda shule. Kuniwinda.
Nani?
Sio si wale.
Hiyo niachie, sikusumbue.
Pastor nipone kabisa. Niliambiwa
Wewe nenda uniletea alama A.
Kabisa, amen.
Nyota, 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 nyota. Baba nyota, mama nyota, watoto nyota.
Amen.
Na hizo nafasi kubwa kubwa hizo Kenya hizo.
Ni yetu.
Hizo Kenya hizo. Hiyo miaka inayokuja na napangua wanaume na panga wanawake hapa.
Pastor? Pastor?
Ya mwisho.
Pe huyu wajukuu.
Wajukuu? Lete.